Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunaenda kuangalia ndoto ya pesa, maana 10 kiroho na kibiblia. Ndoto inayohusu pesa, maana 10 kiroho na kibiblia. Kumbuka kwenye ulimwengu wa kawaida pesa ina majibu ya maswali mengi sana ambayo yanakusumbua. Pesa inakutatulia matatizo, pesa inakufanya upate fursa, pesa inakufanya upate mahitaji yako ya kila siku. Lakini ninapokuja kwenye ulimwengu wa roho, mambo haya lazima tuyaangalie. Ukisoma kitabu cha Timothy wa kwanza 6:10, anakuambia hivi kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali inakwambia pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo pesa inaweza iwe mbaya, pesa inaweza iwe nzuri. Ndio maana mafundisho ya Yesu yakakwambia hivi kwamba huwezi ukamtumikia au ukawatumikia mabwana wawili, ukamtumikia Mungu na fedha. Watu wengi hatujui, lakini Yesu akasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na yale yote utazidishiwa. Watu wengi changamoto kwamba iko hivi, Wakristo wengi kwamba tunajikuta pesa tunaitanguliza zaidi ya Mungu, lakini pesa haitakiwi itangulizwe, japo itakuwa ni muhimu na Mungu ataileta, lakini tunapompa Mungu kipaumbele. Ndio maana akakwambiaje kwamba mtumikieni Mungu wewe na mali zako. Akiwa na maana gani? Akasema hivi kwamba hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Kwa pesa sio mbaya, ila pesa ikitumika vibaya itakuwa ni hatari. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, akwambia nikawabarikia, nikawazidisha. Kwa lengo la Mungu kutumba hapa duniani ni kutawala, kumiliki na kuwa watu wakuu. Ila watu wengi tunapopata vile vitu huwa tunamsahau Mungu na tunavitanguliza na kuvifanya kama Mungu. Ndio maana Mungu huwa anakasirika na kujikuta anatuharibu, kwa sababu focus inatoka kwake inaingia kwenye masuala ya pesa. Sasa hapa nataka nikufundishe, unapoota ishu ya pesa ina maana gani? Ndoto ya pesa ina maana hizi kibiblia na kiroho. Kwanza, pesa inamaanisha kibali, neema ya Mungu, baraka za Mungu, lakini pia inaweza ilete utengano kama ukitumia vibaya na kukutenganisha na Mungu, kama ilivyosema kwenye kitabu cha Timothy 1:6 mstari wa 10. So unapoota unampa mtu pesa ndotoni, inamaanisha kwamba Mungu anahitaji utoe pesa uwabariki watu wengine, au utoe zawadi, au wasaidie watoto yatima na wajane. Unapoota unawapa pesa wahitaji, labda ni yatima, ni wajane, na maana Mungu anataka ili baraka uzipate, basi anza kujitoa kwa watoto yatima, wajane au wahitaji. Lakini pia unapoota unapewa pesa na mtu mbaya au mtu mgeni usiyemjua, hii inaweza iwe ni roho ya kupoteza, roho ya hasara, roho ya kuandamwa na chuma ulete, lakini pia roho ya umaskini, kwa sababu yule mtu mbaya ina maana pesa yake pia inakuwa ni mbaya. Ndio maana kuna watu wengi wameibiwa pesa kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa unampa mtu pesa lakini kumbe si sahihi, unashangaa kumbe anaenda kuifanyia kitu ili achume pesa yako. Kwa hiyo ndio maana unapoota hivyo, ina maana ni roho wa Mungu anakuambia kwamba kuna watu wasi sahihi ambao wanachukua pesa yako na wanaenda kufanya kitu cha ajabu. Lakini kama aliyekupa pesa unamjua, hii ni ishara nzuri, ishara ya kukua kiroho, kiuchumi, lakini ishara ya kupata kibali, ishara ya kuandamwa na baraka, ishara ya kupata neema, lakini ishara ya kuzidiwa na utajiri na mafanikio, ishara ya kupokea. Lakini unapoota unanyang'anywa pesa, ni ishara ya kupoteza fursa, kazi, biashara, huduma au kitu chochote ambacho kingekutengenezea kipato. Ishara ya kulipa faini, ishara ya kupata hasara. Ina maana kuna kitu utafanya ambacho kitakuletea hasara, au kuna watu utawaleta kwenye maisha lakini watengeneze hasara baada ya kutengenezea faida. Lakini unapoota unapoteza pesa, ni ishara ya mismanagement. Ina maana hautunzi pesa vizuri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba atakaye kushindwa kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo hatoweza kuaminiwa kwa kikubwa. Lakini akasema asiyekuwa na mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na yeye hatokuwa mwaminifu kwenye nini. Lakini unapoota unatapeli mtu kwenye ndoto, labda unamuibia pesa ndotoni, ina maana ni ishara ya udanganyifu, ishara ya kukosa uaminifu mbele za Mungu. Lakini unapoota unamzidishia mtu pesa ndotoni, ni ishara ya hasara, ishara ya kutokuwa makini.
Unapoota unaibiwa pesa ndotoni, ishara ya kupoteza vipawa, ni ishara ya kupoteza hatima, ishara ya kuchukuliwa mwanga na nyota ya maisha yako. Lakini ishara ya kuona pesa imechanika ndotoni ni ishara ya mambo mabaya kuanza kutokea, hasara kuanza kutokea. Lakini pia chochote utakachokifanya cha kuletea uchumi utashangaa kinaishia njiani, kinaharibika, hakileti matokeo na faida. Unapopewa fedha feki ni ishara ya kukosa umakini, lakini ishara ya kutapeliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ishara ya unapoota unapokea pesa au umepoteza pesa ni ishara ya kupoteza kazi, biashara, huduma, fursa na mwanga wa maisha yako na utajiri. Unapoota pesa zimehamishwa hauzioni, ina maana ni ishara ya kutapeliwa na kuchanganyikiwa. Ina maana chochote utakachokifanya, au ilikuwa ni kazi au ilikuwa ni fursa au ilikuwa ni chochote kile au ni tenda, unashangaa unahamishiwa, wanapewa watu wengine. Unapoota kwamba unafukuzwa ili unyang'anywe pesa ni ishara ya kutapeliwa, lakini pia ishara ya kuja kushambuliwa. Unapoota biashara yako, kazi yako au huduma yako inavunjwa na unaibiwa, ina maana ni ishara ya kupoteza baraka za Mungu. Unachohitaji ni anza kuchunguza, je, uko vizuri? Unatoa fungu la 10? Soma kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 11. Lakini pia soma kitabu cha Kumbukumbu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27 uangalie, je, unawasaidia watoto yatima na wajane. Lakini pia soma kitabu cha Marko uangalie, je, unajitoa kwa ajili ya Injili ili upate mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Sasa baada ya hapo hakikisha unawasamehe wote waliokosea na wewe unaomba msamaha. Hakikisha unaomba Yesu Kristo akusaidie ili aweze kukulinda na kukuepusha na mabaya. Sasa soma Hagai 2:6-9, soma Mathayo 2:9 hadi 12, soma Isaya 60, soma Isaya 45:3, soma Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14, soma Kumbukumbu la Torati 33:24 25 ili Mungu akakuzidishe. Na mwisho kabisa soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 ili nyota yako na maisha yako yaweze kung'ara, ili watu wakakubariki na kufanikisha kirahisi. Kumbuka utajiri upo kwenye watu, na ili uwe tajiri hapa duniani zingatia kujua kwamba pesa ili uitengeneze hapa duniani, jitahidi kuwa ni mtu ambaye unatatua matatizo au unawaburudisha watu. Ili uweze kuwa mtu mkuu lazima utatue tatizo. Watu wengi tunataka pesa, tunakimbiza pesa, hatuzipati kwa sababu hatuna vitu, hatuna mchango. Watu wengi tunataka tuwe matatizo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aliye nacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Ina maana kutokuwa na suluhu la matatizo, ina maana wewe unageuka ni tatizo kwa watu wengine. Kwa hiyo watakukauta, watajitenga na wewe na utakosa fursa. Lakini ukiwa ni mtatua matatizo unavutia na kila mtu atakupenda, na ina maana wataanza kukupa pesa. Watu wengi tunaangukia kwenye umaskini mkubwa kwa sababu tukishapata kazi tunaridhika, lakini pasi kazi haiwezi ikawa urithi wa maisha yako na hautoifanya mpaka unakufa. Kuna wakati utafukuzwa kazi, kuna wakati utakosa fursa. Lakini ukiwa na biashara yako, kazi yako au kipawa chako, ina maana utafanikiwa. Kumbuka ujuzi ulio nao upo kazini, ule ujuzi wanaweza atokee mtu mwingine anakuzidi ujuzi na achukue fursa yako. Lakini unapokuwa na kipawa kile kinakutofautisha na mtu mwingine, na hakuna mtu anaweza ibe kipawa chako. Mungu akupe neema uweze kujua ni kitu gani amekiumba, amekiweka ndani yako, ili uweze kutambua hatima yako na kupata pesa nyingi na kufanikiwa kirahisi. Lakini usije ukamsahau Mungu hata siku moja. Utajiri na heshima vinapatikana kwa Mungu, lakini baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Mimi nawapenda kuliko kichochote. Mungu yeye ndo anayewapenda kuliko kichochote, in Jesus mighty name. Nataka nikukumbushe usiache kushare, kulike, kucomment. Jitoe pia kwa ajili ya Injili, support Injili hii ili wafikie watu wengi na Mungu aweze kukubariki kirahisi. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka utume maombi yako 12, tuyatume kwa njia ya WhatsApp au message ya kawaida, na andika kama umeshapokea kwa jina la Yesu, na yatakuwa ya kwako yote. Kuna watu wengi wamejibiwa maombi, Kuna watu wengi wametendewa leo, maisha yao si ya kawaida tena, na wewe ni zamu yako ya kuinuka, kuangaza na kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako hujaumbika kuteseka hata siku moja. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.